Urusi imefanya mashambulizi ya anga kwa siku nzima nchini Ukraine ikilenga mji mkuu na miji mingine kutokea upande wa mashariki hadi magharibi, huku ving'ora vya tahadhari vikilia kwa saa kadhaa. Wakati hayo ikiendelea, ripoti ya Umoja wa Ulaya imesema Ukraine imetimiza masharti mawili kati ya saba ili kuanza mazungumzo ya wanachama wa umoja huo. Hawa Bihoga na ripoti kamili.
Jeshi katika mji wa Lviv wenye watu takriban 700,000 uliopo kilomita 70 kutoka mpaka wa Poland ambao ni mwanachama wa NATO limesema kombora la Urusi lilishambulia miundombinu muhimu katika jiji hilo na kuwaka moto, na kulingana na ripoti za awali hakukuwa na majeruhi kufuatia shambulio hilo. Huko Zaporizhia, kusini mashariki mwa nchi, jeshi kupitia kamanda wake Yuri Malashko alisema mashambulizi ya Urusi yalilenga miundombinu ya mawasiliano na mashamba pamoja na mazao ya kilimo. Na katika mji mkuu Kiev, mifumo yake ya ulinzi ya anga ilifanikia kuzuia mashambulio ya ndege zisizokuwa na rubani ya Urusi. Hata hivyo, mamlaka za kijeshi hazikuweka wazi ukubwa wa mashambulio hayo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba Urusi imeendelea na mashambulizi yake ya anga katika ardhi ya Ukraine na kwenye baadhi ya maeneo, kwa mujibu wa ripoti aliyopokea kutoka katika jeshi lake. Na wapiganaji wameendelea kutetea maeneo yaliyonyakuliwa na kuahidi rangi ya njano na bluu itaendelea kutawala maeneo mashariki ambako mapigano makali yameendelea. Wakati mapigano yakiendelea kushuhudiwa katika ardhi ya Ukraine, hali ya misaada ya kiutu imetajwa na Umoja wa Mataifa kwamba hairidhishi. Msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoratibu masuala ya kiutu Farhan Haq amesema misaada inahitajika zaidi.
So far this year, aid organizations in the country have received only 26% of the $3.9 billion needed for the humanitarian response.
Kufikia sasa mwaka huu mashirika ya misaada nchini yamepokea asilimia 26 pekee ya dola bilioni 3.9 zinazohitajika kwa ajili ya kukabiliana na misaada ya kibinadamu, huku hali ikizidi kuwa mbaya na tunahitaji ufadhili zaidi ili kuweza kukabiliana na uhitaji.
With a worsening situation, we need more funding to be able to respond to the needs. Humanitarian response. With a worsening situation, we need more funding to be able to respond to the needs.
Katika hatua nyingine, ripoti ya Umoja wa Ulaya imesema kwamba Ukraine imetimiza masharti mawili pekee kati ya saba ili kuanza mazungumzo ya wanachama, huku mtendaji mkuu wa umoja huo akisema kuna hatua tayari zimepigwa licha ya vita vinavyoendelea baada ya uvamizi wa Urusi. Katika hatua ya kiishara zaidi, Umoja wa Ulaya ulitoa kwa Ukraine hadhi ya mgombea rasmi mwaka mmoja uliopita, ikiwa ni miezi 4 tu baada ya Urusi kuivamia kijeshi. Lakini umoja huo uliweka masharti saba, ikiwa ni pamoja na mageuzi ya mahakama na kuzuia rushwa iliyoenea. Miongoni mwa masharti ambayo Ukraine imetimiza ni pamoja na kuteua wakuu wapya wa ofisi maalum ya mwendesha mashtaka wa kupambana na rushwa na ofisi ya kitaifa ya kupambana na ufisadi. Hata hivyo, imetaka mazungumzo kuanza mwaka huu, lakini nchi 27 wanachama ndio zenye maamuzi ya mwisho kuhusu iwapo na lini zitafungua mazungumzo ya wanachama na Kiev.